Sasa usiachie huko ili tarehe 8 uweze kukutana na mkubwa mwenzie.
Kumbe na washauri ili waingie kwenye mtego.
Ili aje akutane na wakubwa wenzie akiwa na nguvu, akiwa na saikolojia nzuri, asije ikafika hatua ya sema concentration ya wachezaji wetu iliyumba kwa sababu mistake ilifanyika na Ken Gold. Tunaomba ashikilie bomba. Safari ile tulimwambia hapa tunatengeneza timu na tunaenda mdogo mdogo. Sasa aka mistake ya Kigiri haitarudia kwa sababu Kigiri ndo aliyosababisha wawe na mdomo.
Lakini si waliwalazimisha ndo Kigiri akajiweka.
Ile hakuna kulazimisha mchezaji ambaye nani asingekuwa ni muoga kwenye chansi ile. Yaani matimu makubwa haya ndo tatizo lao. Vijana wale hao wadogo wadogo kuwaweka kwenye mechi kubwa. Kwani ile angekuwepo watu kama akina nani huyo Kapombe, akina nani huyo Mohamed Hussein, hawezi kufanya jambo kama lile. Sasa woga kwamba je, nijitahidi angalau niokoe. Yaani kuokoa kwake kumbe golini. Kaisaidia Otopolo ikasaidiwa. Kwa hiyo sasa msaada safari hii tumesema mwiko, msaada hakuna. Ule msaada wa kuweka kambani, msaada ule safari hii hamna. Kwa hiyo wanataka wajifue, wawe kwenye nani salama na iwe katika nani njema, ili ikutane na vijana wanaojenga timu. Vijana hao wanaojenga timu wapo vizuri kisaikolojia, lakini wanatamani angalau waifunge Yanga angalau mabao 3 kwa bila.
Yaani rahisi
kwa vijana hawa ambao wanajenga timu. Sasa Tripoli amechukua yenye watu sahihi walio na medali. Sembuse pale hakuna hata medali. Sisi tuna mtu ambaye ana medali, Prince huyu Fabrice ana medali na wale Tripoli wana mtu mnamjua nyinyi Afrika, lakini walilala hapa. Sasa unategemea pale ni nani ambaye anaweza akaja akatumia hata ile saikolojia tu ya nani ya medali nani? Hamna. Kwa hiyo tunategemea vijana hawa ambao tayari wamejiandaa, wapo vizuri, wakutane wapate CV kupitia Otopolo. Ndio timu pekee ya kupata CV ndani ya nchi, lakini kama CV za nje wameshazipata, ila za ndani ya nchi. Kwa hiyo walichobakiza ni CV za ndani ya nchi. Zinapatikana wapi? Zinapatikana kwa mtani wa Simba ambaye ni Otopolo. Ndo hapo ndo itakaa vizuri, ndo wataonekana ni wachezaji sasa hivi wamekomaa ndani ya nchi. Lakini kabla ya hujaifunga Otopolo bado tunawadai. Yaani sisi wachezaji wale wa Simba tunawadai kwa sababu hawajaifunga Otopolo karibu misimu mitatu. Kwa hiyo wana deni. Kwa hiyo lile deni wanatuahidi wanaenda kulilipa tarehe 8.
Sawa sawa, tukomee hapo kwa sababu ya muda. Umeongea vizuri. Tuko kwenye eneo la biashara. Tuzungumze na shabiki wa mwisho wa Young Africans kisha tufunge japo kwa uchache. Bwana, umemsikiliza vizuri Faza bwana. Amezungumza mambo mengi sana kwamba wao kiu yao wale watoto ambao wamesajiliwa pale Simba Sports, kiu yao ili CV yao imekamilika, wawafunge nyinyi watani zao ambao amechagiza kwa jina la utani, amewaita Utopolo. Uto.
Kwanza mwandishi wa habari kwa majina anaitwa Mwaminifu Hussein Elias.
Bwana Mwaminifu.
Yeah. Ni mchambuzi hapa kijiwe cha Kofi Karume Center.
Tupige kwa dakika
Na nina mawazo tofauti na wachambuzi waliopita. Unajua kinachomfelisha hata mtu kwenye maisha ya kawaida huwa ni malengo.
Nilijaribu huko nyuma kujiuliza malengo ya Simba msimu huu ni nini? Umenielewa? Nilikuwa najaribu kuongea na baadhi ya wachambuzi na vipenzi vya Simba ambavyo vipo kwa ndani. Simba majibu ambao walikuwa wanajibu kwamba malengo yetu sisi ni kujenga timu, sio kuchukua ubingwa wa ligi ya ndani. Yaani hilo ndio jibu. Hata ukiuliza viongozi wa Simba kwamba Simba wanakubaliana malengo yetu msimu huu sio mataji. Umeelewa? Huku wakiwaambia Yanga na Mungo na wapi. Labda hasa kama malengo ni kombe, si nini ya si shirikisho hiyo wanaosema kwamba wanatamani walete kombe la shirikisho Simba. Labda hiyo ni kwenye siri yao, ila mashabiki mpaka leo hawajapa lengo la msimu huu kwamba ni nini, bali tu lengo lao ni kuitengeneza timu. Nadhani wewe ni shahidi.
Uone kama huo ni mtego, kauli za kudanganya toto, kwa sababu umeona wanaongoza ligi, wameongoza kundi lao, walikuwa wanaongoza kwa magoli lakini mmewapangusa, hatimaye mmeanza kupunguza sasa. Kitu ambacho wanakizungumza na uhalisia uliopo sio danganya toto, mjomba mwaminifu.
Uhalisia haujafanyika. Unajua malengo ni nini? Ili uonekane kabisa kwenye malengo ni lazima utimize lengo. Lengo la Simba halijatimia. Ukija kuizungumzia Simba bila kuiangalia Yanga. Ila ukizungumza Simba, mimi nazungumzaga mpira. Ukizungumzia Simba kwa kuiangalia Yanga, malengo ya Simba yametimia. Umenielewa? Kwa sababu Yanga klabu bingwa, sisi inawezekana malengo yetu ilikuwa ni kuchukua kombe, hatujachukua, tumetolewa makundi. Hapo lengo la Simba kutucheka sawa limetimia. Umenielewa? Kwa sababu wao wameingia robo shirikisho. Ila ukija kuangalia lengo la Simba kimpira, yani kimpira misimu mingapi? Mitatu minne. Hata kwenye ligi ni kombe hawajapata. Mpaka sasa hivi hapo kwenye mbio za kutafuta kombe. Kwa hiyo lengo halijatimia. Umenielewa?
Katika misimu yote mitatu.
Misimu yote mitatu.
Wote walikuwa na seti malengo.
Huo ni mpira nazungumza. Watu watakao nielewa hata kwenye media, vyombo vingine. Umenielewa? Ili waimlike Simba vizuri. Ukija Simba kwa kumzungumzia Yanga, lengo la Simba limetimia kwa sababu ameingia robo huku shirikisho, lakini na feri sehemu gani? Kwamba malengo ya Simba afike nusu na kulichukua kombe.
Sasa
Hawajachukua shirikisho. Umenielewa?
ina maana hata fainali yenyewe hawajafika.
Ehe. Hata fainali hawajafika.
Hatuwezi kuwatafsiri kama amefeli.
Hatuwezi kuwatafsiri kwamba labda kwa wao kama wamefaulu sawa, waliziki wamefaulu, mwisho wa siku waishie robo fainali kama walivyozoea, basi waendelee kuwacheka Yanga. Ila mi waga nazungumzia mpira hata kwenye vyombo vya habari, niwape ushauri. Hata wa Ken Gold, hawa Namungo, hawa nani. Wanapoanza ligi wasiweke malengo yao kwamba labda tuishie nafasi ya 6. Umenielewa? Au tuishie nafasi ya 4. Waweke malengo na wao waambie umma kwamba sisi lengo letu ni ubingwa. Kwa sababu lile kombe haliwekewi Yanga wala nanili, wala Simba wala Azam. Lile kombe aliwekee mtu huyu. Hata TFF haimwekee mtu hivyo. Umenielewa? Bali malengo anaweka ndo anakuja kuwafelisha hata kwenye usajili.
Sasa
Unajua kuna kitu ambacho nimemshangaa Morrison akizungumza kwamba anakuja kuaibisha hawa makolo akiwazungumzia Yanga. Umenielewa? Sehemu ambayo nimempa asilimia hata kidogo, amezungumzia akasema ni utopolo.
amezungumzia utopolo.
Umenielewa?
Ametumia neno utopolo.
Naweza nikampongeza kidogo kwa sababu, umenielewa, ametaka kuwaonesha hawa Ken Gold kwamba mimi sasa nipo Ken Gold, sipo Yanga. Umenielewa? Ehe.
Amewafanyia blueprinting
Yaani yule amekuwa msemaji tena wa nani?
wa Ken Gold.
Wa Ken Gold. Kama alivyo msemaji wa Ken Gold anaweza akasema nakuja kuaibisha sio Yanga utopolo. Akasema hivyo.
Sasa
Umenielewa? Lakini sisi kama wana Yanga tunaamini sisi ni Yanga. Umenielewa? Mbele ya Ken Gold, kwa sababu tunavyofanya ni vitu vya Kiyanga. Umenielewa? Yaani vitu vya Yanga, yani mtu mkubwa. Kwa sababu wale tunawazidi.
sawa.
Hata kimpira, mafanikio ya Yanga. Leo hawezi kutokea mtu wa mpira akasema Ken Gold, hata kwenye kubeti uje utupie 10,000 yako umpe Ken Gold, alafu ache kumpa Yanga. Hata shabiki wa Simba hawezi kutokea. Na kama anaweza kutokea nje nakuwa na hela mfukoni, naweza nikakopa 20,000, hata mimi nikambetia, tukabeti wote tuangalie timu itakayoshinda, atokee mmoja. Hamna.
Sawa, kwa uchache tufunge na hili.
Umeelewa? Na yeah.
Kesho mnashuka dimbani dhidi ya Ken Gold.
Na.
Pengine mtizamo wako kiutaalam kama mwanachama, kama ulivyojitanabaisha kwamba pia ni mchambuzi, kwa uchache tupate hata walau nusu dakika, kwa uchache zungumzie hiyo mechi ya kesho.
Kwa mechi ya kesho Nimezungumza kwamba KenGold nanilia hawa KenGold hawezi kutoka mbele ya Yanga kwa sababu KenGold wana maingizo mengi mapya ya wachezaji.
Hawezi kutoka. Kama wanaanza upya hivi.
Umenielewa? Ehe, kama wanaanza upya. KenGold wanatengeneza timu, kwa wale labda ambao hawajaelewa Kiswahili ni bipu, kwamba KenGold wanatengeneza timu kama nilivyozungumzia kwa upande wa pili kwamba malengo ya KenGold msimu huu ni kutengeneza timu kwanza kama ilivyokuwa kwa Simba. Umenielewa? Wanaamini kwanza hilo. Yanga ni watu ambao tayari wana muunganiko. Umenielewa? Na malengo ya Yanga kwa kuaminisha mashabiki pamoja na uongozi wa Yanga, malengo ya Yanga ni tofauti na KenGold. Malengo ya Yanga ni kuchukua ubingwa. Umenielewa, wa ligi. Malengo ya KenGold labda wasishuke daraja. Umenielewa? Hayo malengo inakuwa ni sababu ya kumpa nguvu mtu kwamba ninadaiwa nini mbele na mashabiki. Umenielewa? Ila kama KenGold wataingia kwa lengo la kusema nishuke daraja na kuto kushuka daraja natakiwa nimfunge mkubwa mmojawapo, iwe Simba au Yanga au nani, hiyo inaweza ikawapa energy kimpira kwamba ni lazima niwekeze kumfunga hata Yanga hata mechi moja.
Au Yanga wameisha.
Inawezekana kimpira. Sio kama tunaelewana. Ila KenGold wana asilimia ndogo za kuweza kumfunga Yanga, kwa sababu leo siwezi kusema kwamba Yanga hawezi kufungwa kabisa. Mifano huwa inatokea. EF alishawahi kutufunga ambao wapo level na kina KenGold, hata Tabora ishawahi kutufunga, umeelewa?
Hata Tabora pia.
Ila kuna baadhi ya makosa ambayo tunaamini hivi vilabu vikubwa huwa vina jicho la pili kuangalia kwamba tulikosea wapi kwenye mechi hii tuweze kusahisha kwenye mechi hii hawa wadogo wasitufunge. Lakini kuja kwenye mbio za ubingwa labda watu wakumbuke. Tuangalie hata misimu iliyopita hawa EF walikuwa wanafunga Yanga. Tahadhari kwa Simba. Umeelewa? Yaani tahadhari kwa Simba. Ukweli kama hili itarudia kujitokeza, Simba akawapa pointi 6 Yanga. Umeelewa? Kama mwana Simba uliopita hii itawauma sana. Na uwezekano upo kwa sababu si wana Yanga target yetu ni kumbomoa Simba. Hata atakuja mwingine atatunga tu. Lakini tuna imani Simba naye atafungwa na mwingine mdogo kwa sababu kashai kufungwa hapo nyuma. Umeelewa? Kuna ila Ally Kamwe. Nizungumzie kidogo. Mimi huwa siendani na mawazo mengi hawa wasemaji wetu. Japo ni wasemaji wetu. Tunawaamini ila nao wana makosa yao. Umeelewa? Ila kuhusu hili la waamuzi, juzi majuzi nilizungumza nikasemaje, waamuzi kiukweli kuna baadhi ya maeneo unaona kabisa hawa ilitakiwa asifanye hivi, wanapepesa macho. Ally Kamwe inawezekana amezungumza kutolea mfano baadhi ya mechi ambazo waamuzi wamecheza wakichezesha mechi ya Simba na vilabu vingine. Uchukulie mfano kwamba alizungumza kwamba kuna sehemu naona kabisa mpinzani anaenda kumfanyia tukio Simba, yani kumjeruhi, alafu mwamuzi anapiga filimbi huko nyuma. Na wakati tukio tayari kashaliacha kama sekunde fulani. Umenielewa timu pinzani? Labda inawezekana itolea mfano hata kwa mechi ya Coast. Umenielewa? Coast wananyang'anya mpira, wananyang'anya Simba. Zile dakika za mwisho, dakika hazijaisha. Hiyo nadhani wakumbushe ndugu wajumbe. Nadhani hamna mtu ambaye anaweza kuja kulipinga. Kama Ally Kamwe ameangalia ile mechi, yawezekana kama amezungumzia hilo kwamba Coast wanaenda kufunga goli kwa mpinzani na hakuna mchezaji ambaye alikuwa yuko mbele wa kuweza kuzuia labda yule mchezaji wa Coast asifunge au akose. Ila mwamuzi anakuja anapiga firimbi. Umenielewa?
Mpira umeisha.
Mpira unaisha. Umenielewa? Ila Ally Kamwe na huyu Ahmed Ally niwakumbushe tu kitu kimoja, ili walao, kwa sababu nje na Simba au mbali na Yanga kuna ugali hata sehemu nyingine. Umenielewa? Wajaribu kukemea matukio ya wao na wao wanaoyafanya kuwafanyia hivi vilabu. Umenielewa? Ila ubaya ubwela wa Simba limekuja mpaka lina kosti hata Tabora. Umenielewa? Hii ukubwa wa Yanga na ule uzito wa Yanga unakuja unawakosti hata wale nani wale Kagera wale kwenye tukio ambao watu wanasema Mudathir, sio watu wanasema, sijaangalia vizuri, ila hata wao Yanga nao sisi tunaamini kuna baadhi ya sehemu kweli mwamuzi anatufaisha.
Kuna wale Kagera. Uhalisia ukoje? Mnanufaika.
Mimi nazungumza mpira kwa sababu kuna makosa naona kabisa. Umenielewa? Ili wanyooke kwa sababu wapo kwenye vilabu vikubwa. Umenielewa? Nje nakula ugali Yanga, nakula ugali Simba. Wauzungumze mpira ukweli, atokee hata msemaji mmoja nje na usemaji akemee swala la maamuzi kuamua isivyo. Hapo nitaona kabisa anazungumzia mpira, kwa sababu vilabu vyote hivi viwili Vinanufaika na makosa ya waamuzi ambao ni makosa ya makusudi. Umeelewa? Vivyo ilivyo hata kwa TFF, waangalia, haiwezekani mwamuzi mmoja. Umeelewa? Yaani waamuzi wapo zaidi ya 30 au 25. Ila ukakuta mwamuzi, kuna waamuzi ambao unaona kabisa wana vichembechembe vya Yanga. Hao hao ndo wanachezesha mechi za Yanga. Yaani akili kabisa nyie ambao labda mko kwenye jopo la kuchagua waamuzi ambao wanatakiwa wachezeshe mechi hizi. Yaani mnaona kabisa, akili nawaambia na nafsi nawaambia kwamba huyu ana vichembechembe vya Yanga. Unamweka kwenye mechi ya Yanga anachezesha. Huyu ana vichembechembe vya Usimba. Unamweka kwenye mechi ya Simba zaidi ya mechi mbili mpaka tatu anachezesha. Hapo hata upande wa TFF au wasimamizi ya ligi yetu kuna baadhi ya sehemu anachelewa. Endapo atavisaisha vitu hivi tutaenjoy soka ya Tanzania. Hadi kimataifa atafanya vizuri. Asanteni.
Bwana, ulikuwa ni wakati mzuri sana kuzungumza na wadau wa soka hapa Karume Coffee Center ambapo ni maskani ya wadau wa mpira, lakini hapa unajipatia ile gahawa super kabisa, unajichapia kikombe tu muda wote saa yoyote, huku ukisikiliza zile mada jadidi kabisa kutoka hapa Karume. Lakini kubwa zaidi ni kuache na hili, kila mtu ashinde mechi zake. Hii ni M15 TV. Mpaka wakati mwingine, chao.